Yesu asifiwe. Hebu mshangilie tena Bwana kwa shangwe. Haleluya. Hebu piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Amen. Saidia kumsalimia jirani yako, mwambie siku ni hii Bwana amefanya. Ametupa siku ya leo. Kesho sio ya kwako, shangilia na kufurahi kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila dakika unayopata mbele za Bwana ni ya muhimu. Amen. Haleluya. Amen. Unaweza ukaketi. Tunaenda moja kwa moja kwa neno la Mungu, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 11 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ile ya 11 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 11 mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema, naye Daudi,
Naye Daudi akaendelea akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye.
tusome wote kwa pamoja kanisa la Bwana. Neno la Mungu linasema naye Daudi,
Naye Daudi akaendelea akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye.
tusome tena kwa sauti, anasema naye Daudi.
Naye Daudi akaendelea akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema naye Daudi akaendelea akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Somo ambalo tunalo asubuhi ya leo ni kujijenga kwa ajili ya ukuu. Kujijenga kwa ajili ya ukuu. Kujijenga kwa ajili ya ukuu. Amen.
Amen.
Sema najijenga kwa ajili ya ukuu.
Najijenga kwa ajili ya ukuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa neno la Mungu linasema Daudi akaendelea akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana wa majeshi. Anajaribu kutuonyesha kiini cha sababu ya yeye kuendelea na kuwa na ukuu ni kwa sababu Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye. Amen.
Amen.
Unajua Mungu ambaye tunaye, Biblia inasema ndiye anayewainua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Mungu ndiye anawainua watu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kama una sikio siku ya leo, Bwana amekusudia kukuinua juu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama unaamini pamoja nami tunasoma tena huo mstari, sema naye Hozeny
Naye Jese
akaendelea.
akaendelea akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana wa majeshi yuko pamoja naye.
Rudia tena, liweke jina lako hapo, naye Hozeny.
Naye Jese akaendelea akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana wa majeshi yuko pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kazi ya Mungu ni kuinua watu. Hana mpango wa kushusha watu, ni kuinua watu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Esther sura ile ya 9 mstari ule wa 4, habari za mtu mwingine. Esther sura ile ya 9 mstari ule wa 4. Esther 9 mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema, Esther sura ile ya 9 mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema, maana Mordekai.
Maana Mordekai alikuwa mkuu nyumbani mwa mfalme, na sifa yake imevuma katika majimbo yote, kwa kuwa huyo Mordekai amezidi kukuzwa.
Some tena, anasema maana Mordekai.
Maana Mordekai alikuwa mkuu nyumbani mwa mfalme, na sifa yake imevuma katika majimbo yote, kwa kuwa huyo Mordekai amezidi kukuzwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Biblia inasema njia wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Amen. Sasa lengo la Mungu, kila mtu, hakuna mtu ambaye hajakusudiwa makuu na Mungu. Tunafahamu neno la Mungu linasema Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kila mtu, hadithi ya maisha yake imeandikwa kwa namna ya ukuu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kila mtu ameandikwa kwa namna ya ukuu sana. Lakini ili mtu adhihirishe ukuu wakati wake hapa duniani, ili mtu aonekane mkuu, Bwana Yesu asifiwe, kuna njia ambayo anapaswa aiendee, kuna namna ambayo anapaswa aifanye, kuna hatua ambazo anatakiwa azichukue.
Haleluya.
Wakati wowote ambao Mungu anahusika katika safari ya huyo mtu, kuna hivi vitu lazima avifanye. Ndio maana anasema Daudi akaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakuishia tu kupokea Roho Mtakatifu akabaki vile vile. Biblia inasema akaendelea, akazidi kuwa mkuu sana. Maanake kila baada ya muda fulani wakimwangalia maisha yake waliona athari zikizidi kuongezeka, namna ambavyo ushawishi wake ukazidi kuongezeka, namna ambavyo habari zake zikazidi kuongezeka. Daudi hakuwa mfalme, lakini nchi za jirani zilijua kuna mtu wa vita anaitwa Daudi. Habari zake zikaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Huyo ndiye Daudi. Hebu sema huyo ndiye Daudi.
Huyo ndiye Daudi.
Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita nilikwambia haijalishi unatoka wapi.
Haleluya.
Daudi alianzia polini akichunga nini? Kondoo. Lakini Bwana kutoka kule kule alimtengeneza, alimuinua, baadaye akawa ndiye anayezungumzwa na nchi nzima, ndiye akawa anayezungumzwa na taifa zima, mpaka mfalme akamwonea wivu. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Haleluya. Sema kujijenga kwa ajili ya ukuu
Kujijenga kwa ajili ya ukuu Ni jukumu langu.
ni jukumu langu. Mwambie jirani yako, mwambie ni jukumu lako.
Ni jukumu lako kujijenga kwa ajili ya ukuu.
Kujijenga kwa ajili ya ukuu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa Mungu anataka tuwe wakuu. Anataka tuwe wakuu. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, lakini pia ni ukuu wa watu wake. Anataka tuwe wakuu. Anataka tuwe watu tunaotambulika katika ulimwengu wa roho, lakini pia katika ulimwengu wa mwili. Anataka tuwe watu ambao tunaleta tofauti. Ndio anasema tunaonekana kama mianga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mnaonekana kama mianga, maana yake tuna utofauti fulani. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kuna mtu ananisikia hapa vizuri?
Amen.
Kuna mtu ana shauku ya kuwa mtu mkuu?
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na leo sitakufundisha mambo mengi, jambo moja tu ambalo nataka ulifanyie kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa safari ya ukuu inakuhusu wewe. Sikiliza, watu walio chini huwa wanaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri? Wako vile kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, lakini sio kweli. Sio, mwambie jirani yako sio kweli.
Sio kweli.
Sio mapenzi ya Mungu.
Sio mapenzi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio mapenzi ya Mungu. Watu wanaangamia, sio mapenzi ya Mungu. Watu wanapatwa na shida, sio mapenzi ya Mungu. Ukisoma kwenye neno la Mungu utaelewa kusudi la Mungu. Mungu anamuumba Adam, anasema akatawale samaki wa bahari, akatawale wanyama wa nchi kavu, akatawale kila kitu. Maana alimweka juu ya vyote alivyoviumba. Hayo ndio alikuwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Yesu Kristo akaja kwa ajili yetu. Na kwa sababu amekuja kwa ajili yetu kutokana na kosa lile la Adam, sasa tunayo nafasi tena ya kuelekea katika ukuu kama vile ambavyo Mungu ametukusudia.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Kuna mtu ananisikiliza hapa vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na ukuu ni wa kuendelea. Hakuna point ya kusema okay, nimefika hapa, nimeshakuwa mkuu. Hapana. Ukuu ni endelevu. Sema ukuu ni endelevu.
Ukuu ni endelevu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inasema Mungu anatutoa utukufu hata utukufu, nguvu hata nguvu.
Haleluya.
Maana yake kila baada ya muda fulani unaweza ukapima ya kwamba nimekuaje mwaka huu, nimekuaje tofauti na mwaka jana, kuna athari gani nimeweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nimefanya maendeleo kiasi gani? Na maendeleo yanaongelewa hapa. Hebu muangalie jirani yako, maendeleo yanaongelewa hapa sio kununua sabufa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Au sio kushona vitenge. Mwangalie, mwangalie, usimwogope. Mwangalie, mwangalie. Wala sio kujenga nyumba, mwangalie usoni. Hayo ni sehemu ndogo sana ya maendeleo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni sehemu ndogo sana. Kwa sababu hivi vitu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake.
Haleluya.
Hivi vingine vyote mtafanyaje?
Mtazidishiwa.
Mtazidishiwa. Maana ni vitu vidogo sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Very minor. Hebu sema very minor.
Very minor.
Yes, Kiingereza nacho kinatakiwa kipande. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa ukuu unaongelewa hapa ni namna ambavyo Mungu anakutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Namna ambavyo unang'aa kama mwana wa Mungu. Namna ambavyo unaweza kushawishi ulimwengu kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unawezaje kushawishi ulimwengu kwa ajili ya Yesu Kristo? Namna ambavyo utu wako unashawishi ulimwengu. Namna ambavyo nguvu zako zinashawishi ulimwengu kwa ajili ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo tunapoongelea ukuu, cha kwanza ni kwa habari ya ufalme wa Mungu. Hivi vingine ni vidogo vidogo, kwa sababu ile kikaa sawa utaona haya mengine yote yanazidishwa. Ukisoma Biblia toka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, mtu yeyote yule aliyekuwa na Mungu, mtu yeyote yule aliyetembea na Mungu, Bwana Yesu asifiwe, hakuwahi kupungukiwa, hakuwahi kukosa kitu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema na alikuwa kijana, sasa nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki wa Mungu amefanyaje?
Haleluya. Ameachwa.
Ameachwa. Kwa hiyo vitu ni vidogo vidogo. Anasema watu wa ulimwengu wanavisumbukia, Baba yenu anajua mnavihitaji. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Ninataka kuwa mkuu. Unataka kuwa mtu mkuu? Iko njia ya kuwa mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Iko njia ya kuwa mtu mkuu. Hagai sura ile ya 2 mstari ule wa 5. Hagai 2 mstari wa 5. Baada ya kutoka Matendo ya Mitume unaingia Hagai. Usipate shida. Hagai 2 mstari ule wa 5. Ramasukataka. Hagai sura ile ya 2 mstari ule wa 5. Hagai 2 mstari ule wa 5. Na Biblia zinapata shughuli. Hagai 2 mstari wa 5. Tukufu kwa Bwana. Neno la Mungu inasema Hagai sura ya 2 mstari wa 5, kama neno lile nililoagana nanyi,
Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Umesoma, hebu turudie tena vizuri.
Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema na roho yangu inakaa kati yenu, Msifanyeje?
Msiogope.
Msiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukisoma mstari wa 6 anasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii ni rema kwa ajili ya House of God. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa anasema na roho yangu inakaa kati yenu. Nataka uone hapo. Mungu anawaambia kwa habari ya neno lile liloagana naye, msiangalie nini kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua, kwa sababu walikuwa wanajenga hekalu baada ya hekalu kubomolewa, na safari wamejenga hekalu la Mungu likawa ni dogo tofauti na lile la Suleiman. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lilikuwa linaonekana ni dogo tofauti na lile la Suleiman. Kwa Mungu akawa anawakumbusha maneno, lakini anasema cha msingi ni kwamba roho yangu inakaa pamoja naye. Anasema nami nitatikisa mbingu. Hebu sema roho wa Bwana yuko pamoja nami.
Roho wa Bwana yuko pamoja nami.
Hebu sema tena roho wa Bwana yu pamoja nami.
Roho wa Bwana yu pamoja nami.
Sikiliza, cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho, roho wa Mungu. Hebu sema roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Sema tena roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Roho wa Mungu lazima awe na, kwa sababu hakuna ukuu pasipo roho wa Mungu. Hakuna safari ya ukuu pasipo roho wa Mungu. Kwa kiini cha haya yote, anasema Daudi akaendelea, akazidi kuwa mkuu. Kwa sababu gani? Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye. Na huyo Bwana yuko pamoja na wewe siku ya leo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sema natambua uwepo wa Bwana.
Haleluya. Natambua uwepo wa Bwana.
Sema tena natambua uwepo wa Bwana ndani yangu, pamoja nami.
Ninatambua uwepo wa Bwana ndani yangu, pamoja nami.
Ninatambua uwepo wa Bwana.
Ninatambua uwepo wa Bwana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema huyu roho wangu aliye pamoja nami atasababisha mbingu zitatikisika, bahari itatikisika, ataleta vitu vyote vinavyotamaniwa na nani?
Haleluya.
Na macho ya mataifa. Unasikia vizuri? Kwa sababu roho wa Bwana yupo, vyote ambavyo mataifa. Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Kwa sababu ukipata hicho ndio umepata vyote.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukimpata yeye, Biblia inasema kwa yeye vitu vyote viliumbwa. Kuna mtu hajanisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kupitia yeye, kwa njia yake yeye, vitu vyote viliumbwa. Vitu vyote, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake.
Kwa njia yake.
Maana nikimpata yeye, vyote lazima vije vimtumikie.
Haleluya.
Oh, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lantorabahasa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Watu watatoka Japani watakuja kwa sababu unaye yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu, kuna mtu rafiki yangu mmoja aniambia, nisaidie bwana, nitafutie connection. Najua wewe wazungu nao sana. Nikamwambia sio swala la kutafuta connection. Haleluya. Connection za mwanadamu haziwezi kukusaidia. Hebu mwambie jirani yako hilo neno. Connection za wanadamu haziwezi kusaidia. Kuunganishwa na watu au kufahamiana na watu hakuwezi kukusaidia. Mwangalie usoni, mwambie hayo maneno. Lakini Mungu akiamuru, oh, hata wasiokujua watakutumikia. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wasiokujua watakuja kwako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Watakuja kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema itatikisa mataifa. Kaya. Hey! Haleluya. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Hey! Anasema nitatikisa mataifa. Kwa usipambane kwa ajili yako. Haleluya. Malegabarahazukabrahazetea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mwambie jirani yako, msaada wangu mimi.
Msaada wangu uko katika Bwana.
Oh, uko katika Bwana. Hauko katika watu.
Hauko katika watu.
Watu wanatumiwa tu.
Watu wanatumiwa tu.
Oh, msaada wangu uko katika Bwana.
Msaada wangu uko katika Bwana.
Haleluya. Kwa sema nitatikisa. Kerabasukataka. Zubarakata. Sema kuna maeneo yanatikiswa kwa ajili yangu wakati.
Kuna maeneo yanatikiswa kwa ajili yangu.
Hey.
Haleluya.
Lebranduze bahati. Jesus. Hallelujah, hallelujah. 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 Glory to God. Mantoko paka. Limarakaseteke. Glory to God. Thank you Jesus. Hallelujah. Kwa sema roho yangu iko pamoja nawe. Nimekwambia unachokihitaji cha kwanza, na kutoka hapo ndio uanze kujijenga. Roho wa Bwana ndani yako. Bwana wa majeshi uko upande wako. Huyo ndio unayemhitaji. Huyo ndiye unayemhitaji kuliko chochote, kwa sababu vyote vinaanzia hapo. Hatua zote zinaanzia hapo. Uhai wote unaanzia hapo. Ukimpata yeye umepata vyote. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Ukimpata yeye umepata vyote. Ukimpata yeye umepata vyote. Hakuna hasara kwa Mungu. Siku moja mjumbe wa Bwana amekuja kwangu, ananiambia, Hozeny, usikate tamaa. Hakuna hasara kwa Mungu. Unaoyafanya sio bure. Hakuna hasara kwa Mungu. Hakuna hasara kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Hakuna hasara kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua moyo wangu unalipuka saa hizi. Baramasukataka. Haleluya, haleluya. Uko tayari kwa ajili ya Bwana? Umejiachilia kwa ajili ya Bwana kwa yote? Umejisalimisha kwa ajili ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ile ya twende Luka sura ile ya 14 mstari ule wa 25. Parisi manalaga hateke. Sombeliga hasakita kabaha. Ushapakaseteke. Baraka zoto koboko. Biblia inasema Luka 14:25. Anasema makutano wengi walipokutanika.
Makutano wengi walipokutanika, walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Sikiliza vizuri, naomba tusome wote kwa pamoja hapo. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Anasema makutano mengi.
Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kama mtu akija kwangu, ndio maana nimekuuliza umejiandaje? Bwana Yesu asifiwe. Na hamchukii baba yake.
Haleluya.
Kumchukia maana yake ampendi baba yake kuliko anavyompenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanisikia vizuri? Sio kwamba ukatafute ugomvi na ndugu zako, ila anachomaanisha ni kwamba upendo wako kwa Mungu ni mkuu kuliko upendo wako kwa baba yako. Ni mkuu kuliko unavyompenda mke wako, kuliko unavyompenda mume wako, kuliko unavyopenda watoto wako, kuliko hata unavyojipenda wewe mwenyewe.
Haleluya.
Anasema hata nafsi yake. Nafsi yake maana yake nini? Vile vitu anavyovitamani, yale maisha anayoyataka, yuko tayari kuyaacha yote kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa anasema huo upendo ndio utamfanya mtu awe nini? Mwanafunzi wangu. Nani anataka kuwa mwanafunzi wa Yesu? Haleluya. Naona mpungi tena kwa shauku. Haleluya. Uko tayari kwa ajili ya Bwana?
Haleluya.
Glory to God. Kwa anasema atakayeacha vyote hivyo ndiye atakuwa mwanafunzi wangu. Lakini sio hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaofuata 26. Mstari wa 27 anasema mtu yeyote
Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia?
Sikiliza, kwa sababu hapo ndo tunaanza kujenga njia ya ukuu. Kwa anasema ni nani akitaka kujenga nini? Mnara. Mnara hauishii chini hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mnara ni kitu ambacho kinaenda juu sana. Hakuna minara mingi Ifakara. Unaifahamu minara? Mimi naweza nikakwambia hapo posta kuna mmoja. Minarani pale yuko miwili mitatu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa sababu mnara kujenga sio rahisi, na unajenga ukiwa na kazi fulani. Kwa anasema mtu yeyote akitaka kujenga nini? Mnara. Tusome hapo.
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia?
Sikiliza, ni lazima afanyeje? Aketi aone, je, anavyo vya kufanyeje? Vya kumalizia. Anavyo vya kumalizia. Tuendelee.
Asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi. Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani?
Okay, sikiliza. Anasema asije kaishia wapi? Njiani. Swala sio kuanza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Swala ni kufanyeje? Kumalizia. Na anasema lazima akae. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Akae ahesabu gharama. Kwa nini? Aone kama anao uwezo. Uwezo. Kinachohitajika hapo ni nini? Ni uwezo wa kufanyaje? Wa kumalizia. Kwa sababu wengi wanaanza, wengi wanaishia njiani, wengi wanakata tamaa, wengi wanachoka, wengi wanaishiwa. Je, anao uwezo? Safari ya ukuu sio safari ya siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie jirani yako sio safari ya siku moja.
Sio safari ya siku moja.
Ni mbio ndefu.
Ni mbio ndefu.
Sio mbio fupi.
Sio mbio fupi.
Sio swala kuamka leo ukasema basi nataka hivi alafu kesho ukasahau.
Sio swala kuamka leo.
Kwa sababu watu wengi wanapenda hivyo vitu. Wanapenda chap chap. Fast fast. Hata maombi wanaomba maombi ya bandika bandua. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Aikaa kwenye neno anasoma neno mstari mmoja mmaliza. Haleluya. Yes. Hata kanisani akija nakaa vizuri, angalia mbona tuwai. Nisikilize vizuri. Lazima awe na uwezo wa kumalizia. Uwezo wa kumalizia. Uwezo wa kumalizia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tafuta mtu mkuu, lazima alipiga hesabu ya gharama akaona hivi. Na mstari unaofuata anaongelea kuhusu vita. Tusome mstari unaofuata.
Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000?
Sikiliza, mfalme anataka kwenda kupigana vita, lazima apige hesabu. Nina watu 10,000, naenda kupigana ule mwenye watu elfu ngapi? 20,000. Sasa sio swala wingi wa watu, ila nitaweza. Hajasema je, nina watu wengi wa kutosha kama yule. Nitaweza kupigana naye. Sasa jambo la kwanza katika safari yako ya ukuu, jambo la kwanza katika safari yako ya ukuu, oh, asante Roho wa Bwana, ni lazima ujenge uwezo wako. Lazima ujenge uwezo wako. Narudia tena, unataka kuwa mkuu, unataka kuongezeka, unataka kutenda mambo makuu, unataka kuleta athari, unataka mipaka ipanuke mara kwa mara, lazima ujenge uwezo wako. Sema nijenge uwezo wangu.
Nijenge uwezo wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa nini nasema ujenge uwezo wako? Kwa sababu cha kwanza tumeshaongea kwa habari ya Roho Mtakatifu, na Bwana Yesu alisema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa tayari tumefanyika wana wa Mungu. Sasa kutoka pale, kutoka katika ule uwezo wa Roho Mtakatifu, tunajijenga kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajijenga kutokea hapo. Jenga uwezo wako. Jenga uwezo wako. Unapokaa chini kupiga hesabu, lazima upige hesabu ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Ninajengaje uwezo wangu? Mantora basikata. Ninajengaje uwezo wangu? Cha kwanza, ninahitaji taarifa. Sema nahitaji taarifa.
Nahitaji taarifa.
Tikisa jirani yako mwambie unahitaji taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Information is power. Unahitaji taarifa. Unahitaji taarifa. Unataka kuwa mkuu, lazima uwe na taarifa. Taarifa gani? Sio tu taarifa, ila ni taarifa inayoleta elimu. Taarifa inayoleta nini? Elimu. Elimu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unahitaji taarifa ya kutosha ambayo itakuelimisha wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Itakuelimisha uko wapi. Itakuelimisha una uwezo au umepewa kuweza kufanya nini. Hivyo vitu vitatu lazima viwepo kwenye taarifa yako. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua kuna watu hapa wako hapa wanaishi maisha ambayo hawatakiwi kuishi kwa sababu hawana taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hawana elimu ambayo inawaambia wao ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hawana elimu ambayo inawapa kuelewa wako wapi. Hawana elimu ambayo inawapa kujua wamepewa kuweza kufanya nini. Sasa isipokuwa umejua haya, huwezi ukajenga uwezo, huwezi ukatengeneza uwezo, isipokuwa umeelewa hayo. Kuna mtu ananisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo vitu vitatu: taarifa inayoleta elimu, na sio tu ikaishia kukupa elimu, kwa sababu unaweza ukawa unajua vitu lakini usiweze kuvitumia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo elimu ikupe kujitambua. Hebu sema elimu inipe kujitambua.
Elimu inipe kujitambua.
Sema tena, elimu inipe kujitambua.
Elimu inipe kujitambua.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Elimu ikupe kujitambua. Na ukishajitambua, maana yake unaanza kureact, unaanza kuishi sawa sawa na ile elimu. Ndiyo faida ya elimu.
Hawezi ukawa, kwa mfano, hauwezi ukawa umepata elimu juu ya mambo fulani ya maisha, alafu usiitumie wewe elimu ukaishi tofauti na vile ulivyopata elimu, alafu tukatarajia tuseme wewe ni msomi. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa elimu lazima ilete kujitambua. Yule ni msomi, anajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ushawahi kusikia hayo maneno, kwa sababu elimu lazima ilete kujitambua.
Haleluya.
Inakupa kujitambua kwamba mimi ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu wa milki ya Mungu.
Haleluya.
Bwana anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu wa agano. Haleluya. Mimi ni zao mteule. Kwa siwezi kukubali aina yoyote ile. Mfano, nikupe mfano mzuri. Biblia inasema Daudi akaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Akazidi kuwa mkuu sana. Hivi unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Israeli yote watoto walikuwa wanatahiriwa siku ya 8, watoto wa kiume walikuwa wanatahiriwa siku ya 8, sawa sawa na agano lile la Mungu na Ibrahim. Kwa kila mtu katika nchi alifanyaje? Alijua ya kwamba sisi tuna agano na nani? Na Mungu. Lakini Goliath alipotokea hakuwepo ambaye aliweza kutumia hiyo elimu, kwa sababu hiyo elimu haikuwapa kujitambua. Waliichukua tu kama ufahamu wa maisha ya kwamba tunatahiriwa kwa sababu Ibrahim aliingia agano na Mungu, lakini hawakujua lile agano linamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Isipokuwa Daudi akasema, huyu Mfilisti ni nani? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyu Mfilisti asiyetahiriwa, asiye na Mungu ni nani? Elimu ile ilimpa kujitambua. Anasema haiwezekani, haiwezekani tuletewe na mchezo na mtu ambaye hana Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Imempa kujitambua. Kwa sasa ana react, anaanza kuishi hivyo. Sema elimu lazima inipe kujitambua.
Elimu lazima inipe kujitambua.
Oh, marakasataka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilimpa kujitambua. Nilikuelezea wiki iliyopita jinsi ambavyo alishughulika na wale wanyama wakali, alishughulika na dubu, alishughulika na simba. Akamwambia mfalme, huyu Goliath atakuwa kama yule dubu, atakuwa kama yule simba. Kwa sababu gani? Anaelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile Roho wa Bwana alipokuja juu ya maisha yake, Biblia inasema Roho wa Bwana akaja juu yake kwa nguvu.
Haleluya.
Daudi akawa mtu mwingine. Sema kujitambua.
Kujitambua.
Oh, sema tena kujitambua.
Kujitambua.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa taarifa, kwa mfano haya masomo tunayojifunza hapa yanaamsha kujitambua kiasi gani ndani yako?
Haleluya.
Umewahi kujifunza somo ukasema sikubali, kuanzia leo hii imeishia hapa? Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujifunza hivyo? Haleluya. Kwa sababu ufahamu unapokuja unakupa elimu. Elimu inakupa kujitambua. Na ukishajitambua unaamua kuishi tofauti na vile ulivyokuwa unaishi mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kichaa, haleluya.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Kama ni kichaa alikuwa anakula jalalani, tutajuaje ya kwamba saizi anajitambua, akili imerudi? Eh? Akifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado tukamkuta anatamani mambo ya jalalani, kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hebu sema kuna kitu hakiko sawa.
Kuna kitu hakiko sawa.
Unajua Petro anasema ni kama nguruwe amerudia tena mauchafu baada ya kuoga. Sasa wewe sio nguruwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema elimu inanipa kujitambua.
Elimu inanipa kujitambua.
Neno la Mungu linanipa kujitambua.
Neno la Mungu linanipa kujitambua.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo anasema mtu akitaka kujenga mnara lazima akae chini. Anakaa chini, anafanya nini? Anaangalia uwezo wake. Anatafuta namna ya kujenga uwezo wake. Kwa nini? Anatafuta taarifa.
Yeye ni nani, ana nini, yuko wapi, kulingana na hali anayoenda kukabiliana nayo. Alafu anatumia ile taarifa kujenga uwezo wake. Bwana anatawala. Kuna mtu ananisikia vizuri? Haleluya. Mwambie jirani yako, jenga uwezo wako. Mwangalie tena usoni, jenga uwezo wako. Mwangalie tena usoni, mwambie jenga, jenga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu tusimame kwa miguu yetu. Nikwambia leo nakwambia habari moja na nataka ukafanyie kazi. Haleluya. Safari ya ukuu. Amen. Tumesema ni cha kwanza lazima tufanyeje? Ujenge uwezo wako. Jenga uwezo wako. Unajenga uwezo wako kwa kupata taarifa. Taarifa zitakusaidia. Inua mikono yako, anza kumshukuru Mungu kwa haya maneno tuliyoongea. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Mikono yetu tunainua mbele zako, wewe ni Mungu. Asante. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa haya tuliyosema. Asante kwa haya uliyotupa Bwana siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Rabasakataka leka baraka yateke lekabraruse perekosa kataka mantokoza kataka rakashata kapaka lekatakapaka rakazokotaka lekozoko bradijataka. Waebrania 11 mstari ule wa 24. Alafu tunaendelea kuomba. Waebrania 11 mstari ule wa 24. Biblia inasema kwa imani Musa. Waebrania 11:24. Neno la Mungu inasema kwa imani Musa. Tunasoma wote kwa pamoja Waebrania 11 mstari ule wa 24. Anasema kwa imani Musa. Turudie tena kwa pamoja. Kwa imani Musa.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyetazamia hayo malipo.
Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nataka uangalie hapo. Anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Sema alipokuwa mtu mzima.
Alipokuwa mtu mzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua utu uzima unakuja na kujitambua. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Utu uzima sio umri. Utu uzima unakuja na kufanyaje? Na kujitambua.
Kujitambua.
Kwa anasema alipokuwa mtu mzima akakataa. Sema akakataa.
Akakataa.
Sema tena akakataa.
Akakataa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema tena akakataa.
Akakataa.
Yule mwana mpotevu aliyepotea, Biblia inasema hali yake ikawa mbaya, lakini siku alizingatia moyoni mwake, akasema ni watumwa wangapi wanakula na kunywa kwa baba yangu, na mimi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitaondoka.
Haleluya.
Alikaa chini akapiga hesabu, akasema hapana, lazima litokee badiliko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema lazima liwepo badiliko.
Lazima liwepo badiliko.
Kuna mambo lazima uyakatae katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hata yakataa mtu mwingine, ni wewe lazima uyakatae. Kwa sababu gani? Umejua ya kwamba hautakiwi kwenda namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki lazima usiongee nao.
Haleluya.
Nisikilize vizuri, njia ya ukuu ni njia ya upekee. Hawaendi watu wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri? Sema nakataa.
Nakataa.
Sema tena nakataa.
Nakataa.
Maisha ya kawaida.
Maisha ya kawaida.
Nakataa.
Nakataa.
Namna za ulimwengu huu.
Namna za ulimwengu huu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema alipokuwa mtu mzima. Alipokuwa mtu mzima. Paulo anasema nilipokuwa mtoto nilisema kama mtoto. Tangu nimekuwa mtu mzima nimeabatilisha mambo ya utoto. Hata kuongea kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lugha yako, namna ya maneno yako itaonyesha kweli huyu anaelekea sehemu fulani. Sema tena nakataa.
Nakataa na namna za kawaida Katika maisha yangu.
namna za kawaida katika maisha yangu. Nakataa maneno matupu katika maisha yangu.
Nakataa maneno matupu Katika maisha yangu.
Ninakataa mazungumzo mabaya katika maisha yangu.
Ninakataa mazungumzo mabaya Katika maisha yangu.
Ninakataa marafiki wabaya.
Ninakataa Marafiki wabaya.
Ninakataa kila namna mbaya katika jina la Yesu.
Ninakataa namna mbaya Katika jina la Yesu.
Inua mikono yako, endelea kuomba sasa. Mantorabasikataka rakataka rakataka. Inawezekana wewe una ugonjwa fulani, lakini wewe ni mwana wa Mungu. Mantorabasikataka lela la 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 hasete reparusha paya pakataka baha pakataka baha emesetelege reketekebosi parakasataka parakasakata rakashataka baha yeletelebosata rabasikata makapakataka rakataka rakata rakata. Inawezekana kuna tabia fulani katika familia yenu, kuna namna fulani katika familia yenu, lakini wewe ni uzao wa Mungu, uzao mteule. Yeye pakataka baya rinelelelelelebosata pakataka rakataka rakataka riko sekete riko sekete shatakabaha shatakabaha makapaka makapaka bereketekebaha baraka. Inawezekana kwenu ni maskini tu, lakini Yesu alifanyika maskini ili wewe usiwe maskini. Ukiamua kuukataa huo, inaanza na kuukataa, inaanza na kuukataa, inaanza na kuukataa. Unatambua ya kwamba wewe ni mwana wa ufalme, wewe ni mwana wa ufalme, uzao mteule, uzao wa Ibrahim. Paraga ya seteke zala kapakataka makasoko paragadia lega haseteke shatakapaka. Yesu, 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 Mfalme mkuu, Mungu mkuu, Yesu. Inua shukuru Bwana. Baba, tunakushukuru. Asante Roho Bwana. Asante Bwana. Rirarabasate kerebesi lekaparakataka rikatakabaga. Asante, neno lako lina nguvu. Neno lako lina nguvu. Neno lako ni moto. Neno lako ni upanga ukatao kuwili. Zaparakataka ramashatakabaha. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Baraka ya tekera shapakataka shapakataka remasoko pakataka ramarabarabazotoko. Unastahili Mungu wetu. Oh, you are holy, Jesus, Jesus. Kuna watu wamepona hata sasa. Mtakatifu Yesu, Yesu, mtakatifu, mtakatifu,